Habari zote za kiburudani unazipata kupitia hapa Zedee Media. Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kuweza kusubscribe channel hii, ni kwamba bado hujachelewa. Nafasi una subscribe channel hii sasa, ugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Bwana, kuna story nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend sana kunako mitandao ya kijamii, na siku leo tunazungumzia story kuhusiana na Mange Kimambi, Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, bila kusahau Zari the Boss Lady. Kuhusiana na story hii ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa ambayo inatarajiwa kufungwa hivi karibuni kati ya Diamond pamoja na Zuchu, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, lakini mpaka sasa asilimia nyingi zinaonyesha kwamba sio ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu, ila Zuchu inaonekana kwamba ana mahusiano na mtu mwingine ambaye siku ya Valentine Day ambayo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine, ndio siku ambayo atavishwa pete na huyo mpenzi wake. Kwa jinsi ambavyo tumefanya uchunguzi fulani hivi, inaonyesha kabisa kwamba sio Diamond ambaye anaenda kumuoa Zuchu na vitu kama hizo, na pia sio Diamond ambaye anaenda kumvisha pete Zuchu. Zuchu anavishwa pete na mtu mwingine kabisa. Hiyo ndio story ambayo tumeipata kabisa na tukaona tukuletee mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Pia Mange Kimambi swala hilo ameweza kulizungumzia katika app yake. Aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba Zuchu anatumika tu na WCB Wasafi, kwa sababu story hii ambayo inazidi kuendelea kuenea kwamba anaolewa na mzee mzima Diamond sio story ya kweli hata kidogo, ijapokuwa ni kiki ambayo amekuwa akitengeneza kwa muda mrefu ili kufanya labda mziki wao uende mbali zaidi. Lakini naweza kusema kwamba siku zote kiki haiwezi kupeleka mziki mbali, kwa sababu utazungumziwa tu, lakini huenda kazi zako zisiende, kwa sababu kiki siku hizi ishazoeleka kwamba sio kitu cha maana na vitu kama hizo, kwa sababu kama utatengeneza kiki ili uzungumziwe, lakini vipi kuhusiana na mziki wako? Utatazamwa na watu na watu watadownload, au ni kipi ambacho utakifanya? Kwa hivyo ndio maana mara nyingi watu wengi wanasema kwamba wasanii wa Bongo hawajafanikiwa sana katika mziki kwa sababu wanapenda sana kuzungumziwa na watu kuliko kufanya kazi ili mwisho wa siku kazi zao ziweze kufuatiliwa. Kwa hivyo kwa hiki ambacho kinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, kama sio kweli kwamba Zuchu anaolewa na mzee mzima Diamond, basi wanaua mziki wa Bongo Flava. Pia maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii, wakisema kwamba kama ni kiki kwa nini kama sio kiki kwa nini wasizungumze ukweli kuhusiana na hili, waweke wazi tu kwamba ni kweli Diamond anamuoa Zuchu na vitu kama hizo, kwa sababu hata ukiangalia Zuchu juzi kati aliweza kufanyiwa interview pale Wasafi na alizungumza vitu vingi sana, lakini hakuweza kuweka wazi kabisa kwamba anaolewa na mzee mzima Diamond. Amefunga funga sana maneno, akasema tu watu wasubirie kuiona hiyo tarehe 14 siku ya Valentine kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Kwa hivyo mpaka sasa asilimia kubwa zinaonyesha kwamba sio Diamond anayeenda kumuoa Zuchu na vitu kama hizo. Na pia ukiangalia Mange Kimambi amezungumza vitu vingi sana ambavyo anasema familia mzee mzima Diamond hata siku moja hawezi kuruhusu Zuchu aolewe na mzee mzima Diamond, lakini Zuchu kama ni kuolewa ataolewa na mtu wa karibu na familia ya mzee mzima Diamond, lakini sio Diamond mwenyewe. Kwa hivyo stories zinazidi kuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii na hatujui tumwamini nani, kwa sababu ukiangalia familia ya mzee mzima Diamond pia nayo kwa sasa imekuwa ikimzungumzia sana bibie Zuchu, akisema kwamba ni mkwe wao, lakini pia hata kaka yake na Diamond ambaye ni Romy Jones amekuwa akimuita sana Zuchu shemeji, kuashiria kwamba ni shemeji yake. Sasa kama haolewi na mzee mzima Diamond, ni mtu gani huyo ambaye anamuoa Zuchu, ambaye mtu huyo ana undugu na Romy Jones mpaka Romy Jones kumuita Zuchu shemeji na vitu kama hizo? Yote hayo tutafahamu kupitia hapa Zedee Media. Sasa bwana Zari the Boss Lady aliweza kutoa ushauri kwa Zuchu. Ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa hakifahamu. Lakini siku ya jana Zari the Boss Lady aliweza kuposti ujumbe katika Instagram account yake na akizungumza kwa Kiganda, au sio? Alizungumza vitu vingi sana ambavyo kila mmoja aliweza kuvielewa kwa wale ambao wanaelewa lugha ya Kiganda. Kwa upande wangu mimi sielewi lugha ya Kiganda, lakini nilipata rafiki ambaye anaweza kuitafsiri lugha ya Kiganda vizuri sana na aliweza kutafsiri. Na kitu ambacho alikizungumza Zari the Boss Lady ni kwamba mtoto mdogo unakimbilia vitu vikubwa. Kama sisi tulishindwa kuwa na mtu kama huyo, utawezaje? Kwa hivyo ni kama aliweza kutoa ushauri fulani hivi kwa bibie Zuchu kwamba inabidi aangalie sana maisha yake. Kama ni kweli anaolewa na mzee mzima Diamond ni sawa, lakini ajue jinsi gani ambavyo ataweza kucontrol mambo ya mahusiano yake na vitu kama hizo, kwa sababu ukiangalia Diamond ni star, bado anazidi kuwika, bado anazidi kujulikana duniani na huwa ataonana na watu wengi sana warembo kibao duniani. Kwa hivyo Zuchu inabidi aangalie sana swala hilo. Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kukimaanisha ni kwamba kama Diamond hatamuoa Zuchu, kwa nini mpaka sasa stori za Diamond kumuoa Zuchu zinazungumziwa sana? Na ukiangalia katika peji za Wasafi, peji zimekuwa zikizungumziwa sana. Kwa nini wasiseme ukweli kama sio ukweli Zuchu anaolewa na mzee mzima Diamond? Kwa sababu kama wakisema ukweli mashabiki wengi watafahamu, lakini kama wataficha mpaka mwisho wa siku ionekane kwamba sio Diamond, mashabiki wengi wataumia sana na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kama ushauri tu ambao Zari the Boss Lady aliweza kutoa siku ya jana baada ya kuweza kuposti kipande kidogo cha video akizungumza kwa Kiganda. Bwana, stories zimekuwa ni mobu sana katika mitandao ya kijamii na katika hili kila mmoja amekuwa akilizungumzia, lakini sina la ziada katika hili. Basi nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, na pia usisahau kusubscribe channel hii kama bado hujasubscribe. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma.